Halmashauri ya Wilaya ya Kigamboni imetoa mkopo wa asilimia 10 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wa zaidi ya shilingi milioni 5 ikiwa ni makisio ya bajeti ya mapato ya ndani ambayo wanalazimika kuitenga kila mwaka. Katika hafla fupi ya utoaji mikopo hiyo ambayo pia imehusisha bajaji na bodaboda eneo la Kibada Kigamboni, mkuu wa wilaya hiyo Fatma Nyangasa amevitaka vikundi hivyo kuhakikisha wanatumia ipasavyo mikopo hiyo na kurejesha kwa wakati. Wilaya ya Kigamboni tangu kuanza kutoa mikopo hiyo wametoa zaidi ya shilingi bilioni 2 na kuvifikia vikundi 551 vyenye wanufaika 5,095 huku wakikabiliwa na changamoto ya urejeshaji ambapo hadi sasa wamerejesha shilingi milioni 800 tu.
Ni kitu ambacho sote tunatakiwa tuimbe wimbo mmoja kwamba tunakopa na tutarejesha, ili wenzetu wote waweze kunufaika na mradi huu. Kama hatutaweza kurejesha, tutawafanya wenzetu wengine washindwe kupata mikopo hii. Niwasihi sana, nendeni mkatumie mikopo hii kwa malengo ambayo mliombea mikopo hii.
Naahidi nitarejesha vizuri kwa sababu hata ile hesabu ya kawaida ambayo nilikuwa naipeleka kwa kila siku, kwa marejesho haya ninayopeleka sasa hivi, haya yako chini zaidi. Kwa hiyo nayamudu vizuri sana.
Itanisaidia kujikimu vitu vidogo vidogo, hata pia kwa usafiri, sababu na ruti za kwenda hospitali mara kwa mara pia itanisaidia kwa sababu ninaamka saa 10. Kwa hiyo usafiri pia ukiwepo chombo ni cha kwangu mwenyewe pia binafsi, nitakopo kwa muda huo, nitakuwa nafika hospitali kwa wakati.